Hapa KTN News tutakuwa tunakupa dondoo hizo kuhusiana na jinsi shughuli nzima ya mahojiano hayo itakavyoenda. Ziara ya naibu rais William Ruto pamoja na vinara wenza wa muungano wa Kenya Kwanza imeingia siku ya pili. Wana Kenya Kwanza wakiandaa mkutano wa kiuchumi na wakazi wa Bungoma na kusema kuwa kwa mara ya kwanza muungano huu utaupiku ule wa Azimio na kura nyingi katika kaunti hiyo. Wana Kenya Kwanza wamesema naibu wa rais William Ruto hatojiuzulu hadi uchaguzi utakapofanyika. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamezuru kaunti ya Bungoma na kuandaa mkutano na wakazi wa eneo hilo kujadili mustakabali wa eneo hilo kiuchumi.
Kila mwaka tunaongea mambo ya write off, write off. Mimi ningetaka ku recommend ya kwamba hii sukari, kampuni ya sukari ya Nzoia, to write off ile deni iko nayo,
Viongozi hao wakisema mikutano yao ya kiuchumi katika maeneo mbalimbali ni kuweza kufahamu matatizo ya watu wa magharibi.
Tulikuwa na Youth Empowerment Fund ambayo pia tulikuwa tunapatia vijana kujiendeleza. Tulikuwa na pesa ya walemavu ambao walikuwa wanauliza hapa. Hizi zote zimekuja zikatolewa. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba nikirudi hiyo mpango yote nitarudisha.
Muungano huo umetoa ahadi tele kwa wakazi wa Bungoma ikiwa naibu wa rais William Ruto ataibuka mshindi katika uchaguzi ujao.
na nikisema ya kwamba tutaunda hii serikali, tutaunda serikali na Mkikuyu atakuweko, Mmeru na makabila yote tutakuwa hapo. After 92 days Uhuru anaenda nyumbani na hataenda peke yake.
Wanakenya Kwanza wakisema watafanya kila wawezalo kuibuka washindi katika uchaguzi ujao wa urais na kudai muungano wa Azimio haujaitengea jamii ya magharibi chochote na jamii hiyo itafaidi pakubwa kwenye muungano wa Kenya Kwanza.
Na hiyo kura mkipigia Ruto itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mbolea, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya unga, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mafuta,
Wakiongozwa na Wetangula, Wanakenya Kwanza wakiendelea kuwarushia wapinzani wao wa Azimio la Umoja mizinga ya kisiasa na kudai kuwa Kenya Kwanza imegeuza eneo la magharibi na Mlima Kenya kuwa ngome zao.
Sasa inawezekanaje Muturi yuko hapa na mjumbe wa Uhuru yuko hapa, haje Uhuru ameshindwa kuwashawishi waingie kwa Azimio, na wewe hapa unatembea ukisema Azimio bure kabisa.
na itakuwa kura ya kupeleka nyumbani Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo.
Baada ya kukamilisha ziara ya kaunti ya Bungoma ambayo ni ngome ya kinara wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula, siku ya Jumapili muungano huo utazuru kaunti ya Trans Nzoia.
Nimeona some people telling you that you must resign. Tell them they did not put you in that office. You are put there by the people of Kenya.
Those people who failed in the duties they were given by the president should carry their cross. They should not try and blame me. Sasa kama wameshindwa kitu kidogo ya kuadvise a sitting president, wataweza kweli kuendesha a government? Si ni watu ya kwenda nyumbani? So nyinyi tayari mko tayari tufungie hawa virago waende nyumbani? Ama mnasemaje watu wa Bungoma? Si huyu mzee tumweke kwa wheelbarrow na tusukume express iende mpaka Bondo?
Willy Lusige, KTN News, Kimilili katika kaunti ya Bungoma.
Namna na habari.